Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Dr. Francis Michael ametoa zawadi ya vitu mbalimbali kwa watoto yatima katika kituo cha kulelea watoto yatima cha Mbozi Mission kilichopo katika hospitali ya Mbozi Mission wilayani Mbozi mkoani Songwe. Dr. Michael ametoa msaada huo ambao umekabidhiwa na watumishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, ambapo ametoa msaada wa vyakula, mbuzi kwa ajili ya mboga, sukari na mafuta ya kupikia, lengo ikiwa ni kuungana na watoto hao kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya 2024. Timu ya Kayuni Online TV tumezungumza na mchungaji wa kanisa Moravian Tanzania jimbo la Mbozi, Abeli Mdolo, alikuwa na haya ya kusema.
Awali ya yote tunamshukuru sana Mungu wetu anayetuwezesha kufanya yote chini ya jua. Na kwa maana hiyo sasa naingia moja kwa moja kwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa pamoja na hao wote ambao umeongozana nao, mabibi na mabwana. Zingatiwa kwa kweli kanisa linashukuru sana kwa kazi hii ambayo umeifanya hivi leo, kuungana pamoja na watoto kushiriki zawadi kama hii ambayo umetuletea. Kwa kweli kanisa la Moravian Tanzania jimbo letu la Mbozi linatambua sana na kuthamini sana kazi ya serikali ambayo inafanyika kwa ajili ya makundi ya watu ambao wanahitaji. Tunashukuru sana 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 ambayo serikali yetu hii inaongozwa na kamanda mkuu, rais wetu mpendwa Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunawaombea sana, Mungu awatangulie katika kuwajibika kwa namna hii, kama neno la Mungu tunavyosoma katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 27 na kuendelea, tayari mmetimiza maandiko kama haya. Kwa kweli tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Amen.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.